Naona timu imeperform vizuri tu.
Usajili mpya.
Usajili mpya umetulipa kiasi chake yani. Kwa sababu ndo kwanza mechi ya kwanza na wanacheza na wanaonyesha kitu kweli wanakihitaji. Na ukiangalia kwamba Fred walimkaba sana, lakini anaonyesha kwamba ana kitu. Kashindwa kufunga lakini ametoa assist. Kwa hiyo kwa usajili ambao wameuleta sasa hivi tuna imani nao na kwamba na tunaamini tutafika mbali. Ndio.
Sawa sawa. Upinzani leo ulikuwa eneo gani hasa kwenye wapinzani ambao umecheza nao kama umeuona?
Kwa Fred peke yake.
Kwa Fred.
Yeah, upinzani ulikuwa wamemkamia Fred, yani karibia mabeki sita wote wanamkaba Fred peke yake.
Basi.
Pale ndo kulikuwa upinzani mkubwa sana. Yule Mr. Cobra wamemkaba kweli, kwa sababu wakajua huyu ni mtu hatari, wakaamua kumkaba yeye tu, watu watano, sita, watano, sita, na bado anamkaba watu sita watano, lakini bado anaonyesha kiwango kikubwa sana.
Lakini zipo nafasi amepaisha, ametoa nje.
Nafasi alizoipaisha kwa mchezaji yoyote ni kitu cha kawaida. Sawa, kwa mchezaji yoyote kunapopata nafasi yani hata kama amepaisha kiwango amekionyesha.
Na kupaisha kwenyewe inategemea kapaishaje. Maana soka mpira uko hivi kaupaisha, kuna mtu kaeka mguu mpira umepaa.
Na ndo striker pekee ambaye sio mchoyo.
Kwa hiyo nataka kuniambia akiongezeka Chama pale balaa litazidi.
Bado Fabregas Ngoma, Chama kaka, hao watu tu tuliowachukua.
Chama. Yaani kwanza itakuwa hatari sana.
Yani fikiria tumemwacha mtu ana goli 8. Sawa. Tumeacha wewe kwetu safari kiwango huu una goli 8, mtu ana goli 8 wa kwanza pale, lakini tumemwacha.
Lakini
Tumeenda kuchukua mtu anaitwa Cobra, hatari.
Sasa tuna mwendo wa Cobra.
Freddy, hatari.
Mwendo wa kudonyoa.
Fred Magoli.
Yani Freddy
Yaani
Nyoka ni sumu kali
Magoli.
malizia kusema
sana.
Yani Freddy Magoli.
Fred unasema Fred Magoli.
Kwa tumekuja kumfanyia kitu.
Malizia lina mashuti.
Yani leo tumekuja kuangalia mpira, hatujaja kushangilia. Tumekuja kufanya mazoezi hapa, tumefanya mazoezi, tumeshinda goli 4. Sawa. Tumekuja kuitazama safu yetu ya ushambuliaji pale mbele. Je, tumedhibiti ile tatizo la kutopata magoli? Ni kweli limeonekana pengo, tumedhibiti. Yani kwa hii mechi hatufanyi kama ndio kipimo kizuri kwa wachezaji wetu hawa wa kigeni ambao tumewasajili sasa hivi. Hapana, ila kipimo tutakipata tuseme na Mashujaa, kwa sababu hapo kwenye ligi.
Mtafua dafu kwa Mashujaa.
Mashujaa tutashindwa kufua dafu kwa Mashujaa. Pale ndo tutajua mastriker wetu tuliowasajili wako vipi, wana kiwango kipi.
Anapigika.
Ila kwa siku ya leo wametuonyesha kitu kikubwa sana.
Kwa hiyo hapo bado mjajua mastrika yenu, bado mtawajua.
Tumewajua.
Tumewaona, yani tulitamani kwanza kuwaona uchezaji wao.
Tumeshawaona.
Tumeshaona uchezaji wao, kwa hiyo tumelizika na kiwango walichotuonyesha hapa. Ila kabisa hiyo tunavyoenda kucheza Kigoma, pale wanaenda kutia saini tu, lakini sisi kila kitu shamaliza.
Kwa hiyo
Yani Kigoma
Kwanza mmemwona
Mashujaa kazi wanayo ama mtaenda kupambana?
Baba,
kazi wanayo, hatuendi kupambana. Yani wao ndo wana kazi.
wafikishieni salamu.
Sisi hatuna kazi, wao wana kazi, kwa sababu si kazi tumefanya hapa, tumemaliza hapa, kule tunaenda kutia saini.
Ile Simba yenye migoli mingi inarudi.
Yani mikataba yote hapa washaisoma na kila kitu shamaliza, kule tunaenda kugonga saini tu.
Ile Simba yenye migoli mingi imerudi tena.
Tunakabidhiana pale na Mashujaa.
Shukrani.